Naam, hujambo na karibu. Huu ni Mshike Mshike, mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Tukianzia na ligi kuu soka NBC Tanzania Bara, vinara wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara Singida Black Stars kesho majira ya saa 2:30 usiku watakuwa uwanja New Amani Complex visiwani Zanzibar kupambana na mabingwa watetezi Young Africans. Singida Black Stars inaongoza msimamo wa ligi kwa alama 22 huku wapinzani wao Yanga wakishika nafasi ya pili na alama 21. Kutokana na hali hiyo, Singida inahitaji ushindi au sare ili kuendelea kukaa kileleni mwa msimamo. Kocha mkuu wa Singida Black Stars Patrick Aussems na kiungo Zawadi Mauya wamezungumzia maandalizi yao.
You know that I even think it will be an advantage for us because we will play on a good pitch. If we had to play in Singida, the pitch is not so good. So, and we have a good team with good players.
Nadhani itakuwa faida kwetu kwa sababu tutacheza katika uwanja mzuri. Tungelitakiwa kucheza Singida katika uwanja ambao sio mzuri, na tuna wachezaji wazuri, kiufundi wana ujuzi mzuri. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri kuja kucheza kwenye uwanja mzuri mbele ya mashabiki wengi. Ni kitu kinachovutia sana. Nadhani utakuwa mchezo mzuri kwa sababu sisi ni timu mbili pekee kwenye ligi ambazo hazijapoteza. Yanga hawajaruhusu goli, lakini sisi tumefunga kila mchezo. Hivyo nadhani utakuwa ni mchezo wa wazi kutokana na hali ya kila mmoja. Nina furaha pia kwamba mpira wa Tanzania sio Simba, Yanga na wakati mwingine Azam. Ni kitu kizuri, klabu nyingine zinakuja na sisi ndio lengo letu pia.
Simba, Yanga, and sometimes Azam. It's a good thing, I think, that some other clubs are coming, and that's also our target.
Kwanza wanaosema wao tunaenda kushuka, hayo ni maoni yao, lakini sisi kama klabu target yetu kubwa kuendelea kubaki pale ambapo tupo. Lakini nikuhakikishie tu kwamba hapo tulipo hatujabahatisha. Nadhani ni michezo 8 mpaka hapo tulipo. Kwa hiyo naamini sisi kama wachezaji pale tulipokuwepo kwetu sisi ndio motisha kubwa zaidi. Kwa sababu tunaamini kwamba tukiendelea kuwepo basi tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinatupa hamasa kwa asilimia kubwa sana. Na niseme tu kwamba kitu kingine ambacho kinatupa hamasa ni namna ambavyo management yetu inatupa support, lakini pia technical bench ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo wao wanatuandaa vizuri, sisi kama wachezaji tunahamasika, na kama ambavyo nimekwambia hatuteteleki kwa kitu chochote kile. Sisi tulipo pale hatujabahatisha, na nikuhakikishie tutaendelea kuwepo mpaka Mungu pale atakaposema bwana, sasa hapa panatosha, basi ndipo na sisi tutakapokuwa tumepaachia.
Naam, wakati huo huo kikosi cha Yanga kimewasili salama mchana wa leo visiwani Zanzibar na kufanya mazoezi jioni kujiandaa na mechi ya kesho dhidi ya wenyeji Singida Black Stars katika uwanja wa New Amani Complex. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi anasema wanahitaji ushindi katika mchezo huo ili kupanda kileleni, ingawa wanajua utakuwa na upinzani mkubwa.
We coming here to play a very important game because till now Singida is the first team in the log, and we need to win this game for to be in the top, the log. As we are ready to fight and expected a very
Tuko tayari, tumekuja hapa kucheza mchezo muhimu sana kwa sababu Singida ni timu ya kwanza kwenye msimamo.
We play 7 games in 21 days.
Tunahitaji kushinda mchezo huu ili kuwa kileleni.
It's not the best
Tuko tayari kupambana na tunatarajia mchezo mzuri.
to prepare every single game, and we traveling.
Tumecheza michezo 7 katika siku 21. Sio rahisi kujiandaa kila mchezo.
Don't forget we coming from Arusha.
Kumbuka tunasafiri.
Now we coming here, and after tomorrow we go to Dar es Salaam, and we continue to play.
Msisahau tumetoka Arusha, sasa tumekuja hapa. Na kesho kutwa tunaenda Dar es Salaam. Tunaendelea kucheza. Haya sio maamuzi yangu wala sio maamuzi yetu.
But this is not my decision, no our decision.
Hakuna viwanja vingi bora Tanzania.
There are not too much stadium condition in Tanzania.
Popote tunapoenda tunajisikia nyumbani. Sijui klabu nyingine, naizungumzia Yanga.
Wherever we go, we feeling at home. I don't know the other club. Me, I talking about Yanga.
Sisi kama wachezaji, kwa niaba ya wenzangu, sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tunajua Singida wanafanya vizuri na wapo na wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajua hilo, kwa hiyo ni wajibu wetu kwenda kupambana na kuhakikisha tunapata alama tatu kesho tukija. Sisi kama wachezaji tunaelewa hali ya viwanja, lakini si wakati wa kuangalia kiwanja gani kuna faida kwetu. Ni wakati wa kuangalia namna gani ya kuweza kusaidia timu kupata matokeo. Nadhani hicho ndio kitu kikubwa kwa sasa.
Nao maofisa habari Hussein Masanza wa Singida Black Stars na Ali Kamwe wa Young Africans wamezungumzia mchezo huo.
Majibu yao, watu wana matokeo yao mfukoni, kwamba tunaenda sijui kucheza na Singida, tunaenda kuwashusha kileleni. Yaani sisi kukaa kileleni Kuna watu kwamba inawapa stress na wengine nimemsikia Ali kwa mara nyingine tena anasisitiza kwamba yeye msimamo atautazama baada ya kucheza na Singida. Sasa sijui kwa nini anakuja na matokeo yake mfukoni. Hii ni mechi ya ligi kuu na anaenda kucheza na timu ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja, kama ambavyo wao hawajapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo ni washauri tu wasichukulie mechi katika uwepesi huo. Hii ni mechi ambayo wanakutana wanaume 11 pande zote mbili kuhakikisha kwamba kila mmoja anaenda kuchukua kile ambacho anakihitaji. Sisi sio waongeaji sana, na mechi zote ambazo tunacheza hatuongei sana, ila maneno yetu yanaenda kuonekana katika uwanja wa mechi, na ndicho ambacho tumewaambia wachezaji wetu. Wao focus yao iwe kwenye dakika 90 kuhakikisha kwamba wanatupa sababu ya sisi sasa tumalizane na mechi, tuje tuanze kuwakumbusha wale wote ambao, na mimi majina yao wengine nimeyasave, kwamba mechi ikishaisha mambo yakituendea vizuri nitaanza kutoa risiti moja baada ya nyingine. Nina risiti za watu wanafika 200 sasa hivi ambao wanatubashiria mabaya. Kwa hiyo tukishamalizana na hiyo mechi, na insha Allah Mungu atakuwa upande wetu, maana support ambayo tunaipata hapa Zanzibar ni kubwa kweli kweli.
Mchezo huu tumedhamiria kama Young Africans tunakwenda kwa dhamira kubwa mbili. Namba moja ni kwenda kuwafundisha Singida Black Stars kwamba ukichagua mechi Zanzibar maana yake umechagua mechi kwenye ngome ya Yanga, lakini namba mbili tunakwenda kuwaonyesha namna gani timu kubwa inatakiwa ikae.
Haya, kazi yao ni kusemea klabu zao, lakini mwisho wa siku mechi kesho ndio itaamua nani mbabe, nani kukaa kileleni, nani kusalia hapo, nani kupanda, nani kushuka. Niungane na mchambuzi wetu Ramadhani Mbwaduke hapa tujadili hili kwa kina. Hakuna ubishi, Young Africans ni bora kwa misimu hii mitatu mfululizo, lakini pia hauhitaji historia, hauhitaji rekodi unapofika mchezo wa namna hii, hasa kwa kuzingatia ubora wa Singida Black Stars hivi sasa tunavyozungumza.
Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah. Uko sahihi kabisa. Yanga ni bora kweli. Msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara, katika ligi inapokuwa na timu 16 mechi 30, Yanga waliweka rekodi tangu ligi kuu ianzishwe kwa idadi hiyo ya timu katika ligi, kwa sababu timu hubadilika idadi, kwa kufikisha pointi 80 kati ya pointi 90 katika mechi 30, maana ni performance ya asilimia 89.
Ndio.
Sasa Singida Black Stars hapa tunapozungumza performance yao ni asilimia 92. Yaani wameibiti performance ya Yanga ya msimu uliopita iliyokuwa rekodi katika ligi kuu. Sisi tumeelewana vizuri?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kauli yako unayosema iko thabiti kabisa kwamba Singida sasa hivi performance yao asilimia 92, kwa sababu katika mechi 8 wameshinda 7, sare 1, wana mabao 13, wameruhusu 3. Ndio timu ya pili kwa kuruhusu mabao machache, ambao wao wameruhusu 3, Simba 3, Azam 3. Lakini Yanga performance yao iliweka rekodi msimu uliopita, msimu huu wamekuja na gia nyingine, wana performance ya asilimia 100, ambayo ukiangalia katika ligi bora za CAF, ligi bora zipo 28.
Ndio.
Ligi ya kwanza ni Misri, ligi ya pili Morocco. Ligi ya 27 Burkina Faso, ya 28 ni ligi kuu ya Benin. Ukiangalia timu zote katika ligi zao zinavyoperform hivi sasa, ambazo ligi zimeshaanza, maana kuna nchi ligi bado haijaanza kama Misri, inayoongoza kwa performance kwa ligi ambazo mechi zishafika 5 kwenda juu ni Yanga, inayofuatiwa labda na nani, na ya Eswatini Mbabane, ambayo yenyewe mechi 5 imeshinda zote, ina mabao 7, haijaruhusu bao.
Hajaanza.
Lakini Yanga imeshinda zote 7, imefunga mabao 12, haijaruhusu bao.
Na Diarra anaendelea kuwa na clean sheet.
Yes.
Japokuwa baadhi ya watu wamekuwa wakikosoa aina ya washambuliaji wa Yanga msimu huu, na sio kwa maana sio bora, ni namna ambavyo wanasema sifa kuu ya mshambuliaji ni kufunga, ukilinganisha na wale ambao Singida Black Stars wako nao.
Yeah. Yeah. Iko hivi. Twende kwa takwimu, tusizungumzie bla bla.
Yes.
Hapa tunapozungumza ligi nzima, timu inayoongoza kufanya majaribio kutaka kufunga ni Singida Black Stars. Washapiga mashuti 95.
Asante.
Inayofuatia ni Mashujaa, Azam, alafu Yanga. Yanga imecheza mechi 7, au wengine wamecheza mechi 8, Azam imecheza mechi 9. Inayoongoza kupiga mashuti ya kulenga lango ni Singida, ni Azam imepiga mashuti 47. Ya pili Yanga, sio Singida. Sio, unaelewa vizuri?
Ni Yanga.
Kwa hiyo wale wanaokosoa washambuliaji waje na takwimu.
Nakuelewa.
Yaani Yanga ndio wanaongoza kupiga baada ya Azam waliopiga mashuti 47 kulenga shabaha. Inayofuatia ligi nzima. Sasa yalolenga lango ni Yanga. Sasa wanayatoa wapi sasa? Isipokuwa lazima kusifu makipa wa timu pinzani zilizocheza na Yanga mpaka sasa kwamba mashuti yaliyolenga lango lakini mabao yaliingia 12. Isipokuwa watu wanaipima Yanga kwamba msimu uliopita ilishapiga 5 5. Si watu wamebadilika msimu huu, timu zimeimarika mno.
Ndio.
Hata zile zinazofungwa zina uwezo wa hali ya juu, lakini katika mechi lazima upate matokeo matatu.
Matatu.
Yes, kwa hiyo sawa, maana mpira wa miguu ni mchezo wa maoni na kila mtu anashuhudia. Lakini kwenye takwimu Yanga wanapiga mashuti mengi ya kulenga lango, isipokuwa makipa wa timu pinzani Wanadaka sana, ndio maana nakwambia Azam ndio inaongoza kupiga mashuti ya kulenga lango, inayofuatia ni Yanga, sio timu nyingine.
Kwa bahati mbaya, sitaki kusadiki maneno ya hao wengine.
Yeah. Ndio.
Wanasema nchi hii ni Simba na Yanga.
Yeah.
Wana sababu zao za kwa nini wanasema hivyo.
Ndio.
Na kwa sasa hivi wengi wanamlenga Patrick Aussems.
Ndio.
Ni kocha ambaye aliimbwa sana akiwa hapa Tanzania na kikosi cha Simba.
Yeah.
Singida hapo ilipo ni dhahiri unazungumzia mchango wake, Singida kukaa kileleni, lakini hazungumzwi.
Wamesahau tu kama hivyo unavyotoka kusema, lakini yeye unapozungumzia Simba mafanikio ile misimu minne mfululizo, Simba ilianza kwenda robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, alikuwa ni yeye. Labda wakimtaja Uchebe ndo anakumbuka zaidi. Ni Patrick Aussems ndio huyo nimtaja, ndio yule ule Uchebe, labda wakumbushe tu. Lakini kingine kinachompa nguvu katika timu yake ni kikosi alicho nacho.
Ndio.
Nikwambie Fatuma na watazamaji wako, Singida wana wachezaji ambao pengine tulitarajia wawe Yanga, Simba au Azam au wawe Al Ahly wawe Mamelodi. Nakupa mfano, kuna mtu anaitwa Abdullahi Yonta Kamara. Huyu juzi juzi tu ndo ameanza kucheza kwenye Singida, maana pamoja na hichi nitakachokuelezea, mechi alizocheza tatu hazifiki. Yeye ndio mfungaji bora ligi kuu ya Guinea, alifunga mabao 21, timu yake anaipa ubingwa ya Milo imefunga mabao 45. Unaweza ukaona kama uisikie Oroya ni kwa sababu ya hiyo Milo imechukua ubingwa. Yeye ndo alikuwa mfungaji bora na alikuwa tayari, mimi nina taarifa amepata timu Ufaransa, sio zile kubwa kubwa ligi 1, lakini Ufaransa visa imegongwa, mimi nimeshuhudia, lakini amegeuka amekuja Singida.
Amekuja Singida Black Stars.
Huyo ni miongoni mwa wachezaji wao ambaye katika sehemu ya ushambuliaji yupo na Elvis Rupia, mwalimu Aussems anaamua mtumie yupi. Wana wachezaji wengi, ushamsikia kuna mchezaji anaitwa Adebayo Victorian.
Ambaye naye yupo.
Atakucheza achezi, ila yupo Singida. Yupo.
Na hata ujio wake nao ulikuwa na taarifa nyingi nyingi zenye mkanganyiko, mara anakuja mara haji.
Yupo. Yupo Singida, yupo. Anthony Trabita alikuwa anatakiwa na timu nyingi za kule UNAF, kwa maana Misri, Morocco, wapi, Afrika Kusini, Simba Yanga zitajwa tajwa, yupo Singida Anthony Trabita. Lakini unazungumzia kina Cyril Kofi, beki tatu, yupo. Ibrahim Imoro wakati anachukuliwa na kutoka Ghana, anachukuliwa na Al Hilal Omdurman, alinunuliwa kwa thamani ya zaidi ya milioni 400. Huyu beki wa kushoto yupo Singida leo hii. Wapo wengi pale katikati kina Damaro.
Sawa.
Sasa ukitaja na Yanga yenyewe kina Stefan Aziz Ki, Pacome, Peodoh Pacome Zouzoua na wachezaji wengine. Hii ni bonge la mechi.
Wanakuambia kwa hapa tulipofika, kwa Young Africans wana mambo mawili.
Yeah. Naam.
Jambo la kwanza ni kuhakikisha wanaendeleza rekodi ya matokeo chanya, lakini jambo la pili ni kitendo cha wao kuto kukaa kwenye msimamo wa ligi, yani kileleni kule kwa muda mrefu.
Hakika? Yeah. Yeah. Ndio.
Lakini Singida Black Stars wanataka kuendelea kudhihirisha ubora wao msimu huu, na hapo walipo sipo kwa bahati mbaya.
Naam, naam. Kabisa.
Wanaingiaje ingiaje hizi timu mbili japo kwa uchache?
Hapo ndo utamu ulipo. Singida wana sifa moja msimu kilichowafanya pale. Kuna wakati mwingine wanahitaji kucheza sexy football. Hawahitaji mpira mzuri, wanataka pointi 3.
Ndio.
Mechi dhidi ya Kagera waliposhinda 1-0 ilikuwa kwa mtindo. Hawakucheza vizuri. Kagera ndo alicheza vizuri lakini wameshinda. Ndio sifa ya timu kubwa. Mechi iliyocheza dhidi ya Mashujaa haikuwa rahisi hivyo. Kwa hiyo wana sifa hiyo. Lakini Yanga nao kuna baadhi ya mechi wao wanajulikana watu wa kumiliki sana mpira kwa mfumo wa 4-2-3-1. Mwalimu Miguel Gamondi anapenda wamiliki zaidi mpira, lakini baadhi ya mechi kama zilivyo timu nyingine kubwa wanaweza kukuachia ucheze wewe alafu akashinda. Sasa yote mawili, tabia hizi zote mbili walizoonyesha msimu Yanga, walizoonyesha Singida Black Stars mpaka sasa, bado hiyo mechi inakuwa ni tamu nzuri, 50-50 mpaka ichezwe. Kwa hiyo inatuongezea kitu kingine. Tumezoea Yanga Simba, Yanga Azam, kuna Singida Black Stars.
Sare au kuna
Naogopa 50-50.
50 kwa 50.
Inategemea wachezaji watatekeleza vipi mipango kazi ya mwalimu Patrick Aussems, mipango kazi ya mwalimu Miguel Gamondi, bingwa mtetezi dhidi ya timu ambayo ina malengo makubwa kwa msimu kulingana na uwekezaji uliofanyika katika kikosi chake.
Nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke. Bila shaka taungana na wewe tena hapo baadaye.
Shukrani jazila.
Huu ni Mshike Mshike. Mimi ni Fatma Abdalla Chikawe. Naam, tunaendelea kuangazia taarifa tulizo nazo. Uwanja wa Sokoine Mbeya, Ken Gold Sports Club imenusurika kichapo katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji baada ya kusawazisha dakika za nyongeza na kupata sare ya magoli 2-2. Kakuru Msimu amekuwa shuhuda wa mchezo huo na hii hapa taarifa yake.
Ondoka Ken Gold sasa ameutaka na amewekewa nafasi kwa Ken Gold, anaandika bao la kutangulia.
Hatimaye dakika 90 zimetamatika katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya, na Ken Gold wakiwa wenyeji wa mchezo huu Wamesalia na alama moja, wakati Dodoma Jiji nao wakiondoka na alama moja. Na hii ni kufuatia tu goli la Daudi dakika za jioni sana, akifunga goli la pili mara baada ya kufunga goli la kwanza kipindi cha kwanza.
Disan Galiwango wekwa oh, yes!
Baada ya mchezo huo nimefanya na mahojiano na haya ndio anaweza kuyathibitisha kuhusu mchezo wa leo.
Kweli hii imetokea uwanjani, tumefanya training kwa walimu uwanjani. Tumeweza kufanyia kazi sehemu ya ufungaji kwa sababu ukiangalia mechi nyingi tulikuwa hatupati magoli. Lakini mechi hii naona tumepata goli mbili at least, na basi tunamshukuru Mungu kwa goli mbili zile.
Dickson Valentine Mhilu na mpira mzuri ndani huku unapita Lusajo.
Kweli tulivyoenda kwenye chumba cha mapumziko kipindi cha pili, maana yake tuliambiana wote kwa sababu tulikuwa tuna uhitaji wa pointi 3. Tukawa tumepeana morali, tukarudi kwa kasi kwa sababu tumerudi wametupa goli na sisi tumejipanga, hatujatoka mchezoni, tumepambana nao. Hivyo Mungu ametujalia pointi moja, tumeweza kuchomoa goli hilo, tukapata pointi moja.
Nzuri ndani huku Emmanuel Mpuka Lukozo. Yes!
Kando na hayo, nimefanya mahojiano pia na mashabiki wa Ken Gold ambao kimsingi wametoa hisia zao kuelezea ni kwa namna gani Ken Gold imeendelea kudidimia licha ya kubadilisha benchi la ufundi mara kwa mara, lakini kwa sasa wanaamini bado wampe muda mwalimu huyu kwamba ataweza pengine kuivusha Ken Gold katika hali iliyopo.
Matokeo kama shabiki inaumiza, inaumiza sana, ila basi ila inaumiza kwa kweli. Matokeo mechi ngapi mfululizo tunakuwa na pointi 5 sasa hizi. Mwendelezo unakuwa sio mzuri. Mwendelezo ni hafifu kwa kweli ukilinganisha na ligi jinsi ilivyo, wanaotangulia mbele na idadi ya mechi, kwa kweli inakuwa ni changamoto, ila tuendelee kukaza buti, nafasi bado ipo.
Ila kwa mfano kama hili goli la pili tumefungwa tu kwa uzembe wa golikipa. Yaani kama hivi bosi tu angalie, kama makocha atafukuza wengi, angalie na kuwekeza kwa wachezaji. Labda posho unaweza ukakuta haitoshi. Magolikipa wanafungwa kizembe. Yaani kwa mfano kama hili goli la pili ni la golikipa.
Tumpe muda mwalimu, tuwape muda walimu, watabadilisha. Tuna mechi mbili nyumbani hapa hapa, tuna Prison, tuna Coastal, tumpe muda, atabadilisha kikosi, tutaendelea vizuri. Naomba wanachunya na wadau wote tusapoti timu.
Jambo la kufurahisha ni kwamba mchezo ujao Ken Gold watacheza na Tanzania Prisons ambao zote ni timu za hapa Mbeya. Lakini mjumbe wa bodi ya timu ya Ken Gold Alphonse Maganga maarufu kama GSM, yeye amekuja na ubunifu wa aina yake, na hii ni kununua kila goli moja shilingi milioni 1 endapo Ken Gold watashinda mchezo huo.
Ni kuwa tayari kwenye maandalizi ya timu hii ya Prison kukabiliana nao na kuweza tunahakikisha tunapata pointi 3. Na siku hiyo ya timu ya Prison naenda kuweka bonus kwa kila goli nitakuwa nanunua milioni 1 ili tuweze kupata ushindi, kuweka motisha kwa wachezaji tukapata pointi 3.
Kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC msimu huu Ken Gold wanashika nafasi ya mwisho wakiwa na alama 5 mara baada ya kucheza michezo 9. Hata hivyo, motisha ambayo imeanza kutolewa na wadau wa soka pengine ikasaidia kuamsha hisia za wachezaji na baadhi ya mashabiki waliokata tamaa. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Coastal Union imepata alama 3 kwa kushinda goli 1-0 katika mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara dhidi ya Kagera Sugar dimba la Sheikh Amri Abeid huko Arusha. Na kocha mkuu wa Wagosi wa Kaya Juma Mwambusi na Melis Medo wa Kagera Sugar wametoa tathmini yao kama anavyoripoti mwandishi wetu Ramadhani Mfungi.
Walimu wote ni wageni katika mabenchi yao ya ufundi. Coastal Union ambayo inaongozwa na kocha Juma Mwambusi, wao wakiwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Katika michezo mitatu waliocheza wamevuna jumla ya alama 6. Mchezo wa kwanza wakiwa wamecheza dhidi ya Dodoma Jiji wakawafunga goli 2. Mchezo wa pili ambao kocha Juma Mwambusi ndio kwanza alikuwa amekiongoza kikosi hicho wakapoteza kwa goli 1-0. Mchezo wa tatu wa Coastal Union baada ya kuchagua uwanja wa Sheikh Amri Abeid kama uwanja wao wa nyumbani ni dhidi ya Kagera Sugar, ambapo kikosi hicho cha Wanamangush kimetoka na ushindi wa goli 1-0. Kwa upande wa Kagera Sugar, kocha Melis Medo yeye ndio kwanza amekiongoza kikosi hicho katika mchezo wake wa kwanza ambao ameupoteza dhidi ya Coastal Union.
Ukitoka kupoteza Mechi inayofuata wanacheza kwa tension. Tumejaribu kuipunguza tension katika uwanja wa mazoezi. Tumejaribu kurekebisha upataji wa nafasi au utengenezaji wa nafasi na kupata scoring. Tumejitahidi kubadilisha, lakini bado inaonekana matokeo yaliyopita yameweza kutuathiri kidogo kwa sababu ya tension.
Cannot do anything right now.
Siwezi kufanya chochote kwa sasa, ngoja niweke hii hivi.
I need to
Nahitaji kurekebisha dosari za takribani miezi miwili iliyopita. Siwezi kurekebisha haya ndani ya wiki moja. Dirisha lijalo usajili tunaweza kubadili mambo, kwa hivyo usitathmini Kagera Sugar kwa sasa wala usimtathmini Medo.
transfer window change. So don't judge Kagera Sugar now.
Itathmini Kagera Sugar, mtathmini Medo kuanzia Disemba ama Januari.
Don't judge Mido now. Judge Kagera, judge December, January.
Lakini sasa ni zamu ya mashabiki ambao wamefika hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kushuhudia moja kwa moja mchezo huu.
Kwa sababu ndani ya mkoa wetu wa Arusha hatuna timu inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara, na kupitia Coast wameona kuja kutupa faraja sisi wana Arusha. Naomba uongozi wa chama cha mpira ndani ya mkoa wetu wa Arusha tuungane tufanye kitu ambacho kwa kuisapoti hata timu mojawapo, ili na sisi misimu ijayo tusimamishe timu inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara.
Mimi nasema kwamba ligi yetu kwanza sasa hivi ni bora sana, ukiondoa changamoto ndogo ndogo, lakini pia tunawashukuru sana Coastal Union kuja hapa kwa ujio wao kuwekeza hapa kwamba kucheza kwa mechi zao za ligi. Hii inatusaidia mambo mengi kwa sababu sisi tuna vituo vya michezo, tuna timu za madaraja la tatu, la pili na la kwanza. Kwa hiyo ujio wao hapo unatusaidia sisi kuona kwamba wachezaji wetu nao tunawafundisha wanaona kitu gani cha kujifunza kwa timu mbalimbali zinazo.
Gambo. Haya, Banza chonganishe ndani kwenye nafasi hiyo kwenda kuweka heda.
Matokeo katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta yamekamilika, Coastal Union wakiibuka na goli moja. Lakini kinachofuata baada ya hapa ni Coastal Union kukutana na Singida Black Stars. Lakini kwa upande wa Kagera Sugar wao watakutana na Dodoma Jiji katika michezo hii ya ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Uongozi wa Tabora United upo katika mchakato wa mwisho wa kumpata kocha mkuu mpya atakayekuja kurithi mikoba ya Francis Kimanzi ambaye amefungashiwa virago baada ya kuwa na mfululizo wa matokeo mabaya kwenye ligi. Juma Kapipi na taarifa ya kina.
Kwa takriban michezo miwili sasa kwenye benchi la ufundi la Nyuki wa Tabora limekuwa halina kocha mkuu, jambo ambalo limezua gumzo hata kwa baadhi ya mashabiki wa Tabora United. Afisa habari wa Tabora United Christina Mwagara anasema mipango tayari ipo mezani.
Management tupo kwenye mchakato wa mwisho wa kumtangaza kocha mkuu ambaye atakuja kuitengeneza timu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msimu wa 2024-2025 kama hatukufika kwenye malengo yetu yale ya awali ya kuchukua ubingwa, ina maana kwamba yale malengo ya kuhakikisha kwamba timu inakwenda kumaliza katika nafasi 4 za juu, kwa sababu kigezo kikubwa ambacho sisi kama management tunachokiangalia ni kupata kocha ambaye atatufikisha katika nchi ya ahadi.
Aidha, kwa upande mwingine, msemaji huyo wa Nyuki wa Tabora Christina Mwagara amejinasibu kikosi chake msimu huu kimejipanga vizuri.
Tumekuwa na uwekezaji mkubwa, tumenunua basi kubwa la kisasa, sawa, basi kubwa la kisasa. Yaani sasa hivi hakuna mchezaji ambaye anapata changamoto ama unamsikia analalamika kwamba sijui nani mguu wangu umefanya nini. Hapana, kwa sababu tumenunua basi la kisasa na lile basi tumetumia zaidi ya shilingi milioni 500. Kwa hiyo milioni 500 unaponunua basi la namna hiyo, yani mle ndani wachezaji wakikaa hakuna kitu ambacho wanakikosa. Yani kuna full AC, kuna TV, kuna choo ndani. Yani ile biashara ya kusema kwamba Tabora dereva paki gari hapo, tunataka tuchimbe dawa, mchezaji anaenda anang'atwa na nyoka, hiyo safari Tabora hakuna.
Kikosi cha Tabora United kwa sasa bado kipo chini ya kocha msaidizi Brian Aswani ambaye ni raia wa Kenya. Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 imeanza leo katika mchezo ambao umepigwa kule uwanja wa Tanzanite Kwaraa mjini Babati. Wenyeji Fountain Gate wamelazimishwa sare na Simba Under 20.
Dakika 90 zimetamatika hapa kunako dimba la Tanzanite Kwaraa ambapo tumeshuhudia ligi kuu ya vijana wenye chini ya umri wa miaka 20 ambapo Fountain Gate FC wakiwa nyumbani hapa kunako dimba la Tanzanite Kwaraa wakimkaribisha Simba Sports Club, na Hatimaye wamegawana alama.
Tumefungwa goli kwenye niseme ni set play kama uliona. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanyia kazi namna ya kudefend hizo set play. Mwendelezo na yote ambayo yanatokea kwenye mchezo ni kazi yetu sisi walimu kuyachukua na kwenda kuyafanyia kazi kiufundi.
Kikubwa leo tumepata pointi moja, sio mbaya kwa ugenini. Tarehe 1 tuna mechi tena Tanga na Coast. Kwa hiyo tutajipanga vizuri kurekebisha yale makosa ambayo tulikuwa tumeyafanya ili tuweze kufanya vizuri Tanga.
Azam Sports pia imepata nafasi ya kuzungumza na manahodha wa timu zote mbili na kutueleza mipango yao kuelekea michezo inayofuata.
Mchezo ulikuwa mzuri, pia ulikuwa ni mchezo wa ushindani kama ulivyoonekana, lakini naweza kusema yote ya yote ni matokeo ya mchezo, lakini lengo letu lilikuwa sio kutoa sare, lengo letu lilikuwa ni kushinda. Lakini pia timu zinazokuja zijiandae, kwa sababu lengo letu ni kufika juu zaidi.
Tumejiandaa vizuri kwa mashindano, makosa madogo madogo yanatokezea kwenye mpira, tunajiandaa kwa mechi nyingine.
Ligi kuu ya vijana wenye chini ya umri wa miaka 20 imeanza hii leo na Fountain Gate FC katika mechi inayofuata atakipiga dhidi ya KMC na Simba Sports Club atakipiga dhidi ya Coastal Union. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Na tukiendelea kuangazia taarifa nyingine, tukisalia hapo hapo mkoani Manyara, ofisa habari wa klabu ya Fountain Gate Isa Mbuzi amesema timu yao inajipanga vilivyo kusaka alama tatu muhimu katika mchezo wa ligi kuu ambao utachezwa Jumamosi uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Taarifa ya mwandishi wetu Helen Kawiche inaeleza kwa kina.
Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara Jumamosi hii ambapo Fountain Gate FC wenyeji wa uwanja huu wa dimba la Tanzanite Kwaraa watakipiga dhidi ya Pamba Jiji kutoka jijini Mwanza.
Kesho tunaanza maandalizi rasmi. Imani yangu ni kubwa. Watu wa Babati wamepata majeraha kidogo ya kukosa alama, kutoshuhudia alama tatu kwenye mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo wachezaji wamezungumza kwa pamoja, wamekubaliana kwamba kabla tujakwenda kwenye mapumziko lazima tuache zawadi kwa watu wa Manyara na Babati. Zawadi hiyo ni alama tatu, na sio alama tatu tu, na mpira mwingi sana utapigwa hapa dhidi ya Pamba.
Pia anatueleza kuhusiana na hali za majeruhi ambao walipatikana katika mchezo dhidi ya Singida na mchezo dhidi ya Mashujaa.
Watu wameshaifahamu Fountain Gate kwamba ni timu ya namna gani. Ni timu nzuri sana, timu bora, timu ambayo ili upate ushindi dhidi yake lazima upambane maradufu ya namna ambavyo pengine unapambana na timu zingine. Kwa hiyo kwenye hizi mechi mbili ambazo tumecheza tumezalisha majeruhi mmoja ambaye ni Shafiki Batambuze ambaye aliumia kwenye mchezo uliopita dhidi ya Singida kwenye pacha dabi. Alikosa mchezo wa jana dhidi ya Mashujaa, kwa hiyo taratibu taratibu anaanza kuimarika. Lakini mchezaji mwingine ni Amos Kadikilo, nadhani watu wamekuwa hawamuoni kwenye mechi takriban mechi ya tatu sasa hajaonekana, na hata jukwani pia hayupo. Naye pia alipata shida ya goti na ni tatizo lake la muda mrefu kidogo.
Fountain Gate FC ni wenyeji katika uwanja huu wa Tanzanite Kwaraa ambapo Jumamosi hii watakipiga dhidi ya Pamba Jiji. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Naam, huu ni Mshike Mshike. Tutakaporejea, Tabora United wako mbioni kumpata kocha mpya kumrithi Francis Kimanzi. Manchester United yaonyesha nia kumnasa kocha wa Sporting CP Ruben Amorim. Karibu, tumerejea tena, tuendelee kuangazia taarifa tulizokuwa nazo kwenye Mshike Mshike. Hatimaye ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania Almas Kasongo amethibitisha kwamba mchezo wa dabi ya Dar es Salaam kati ya Yanga na Azam FC utachezwa uwanja wa Azam Complex Chamazi Jumamosi hii. Uamuzi huo umetokana na wenyeji Yanga kukosa uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ulipangwa hapo awali.
Walitamani mechi ichezwe katika uwanja wa Benjamin Mkapa, waliwaandikia barua wamiliki wa uwanja, lakini bahati mbaya kutokana na uwanja huko kwenye maboresho, bahati mbaya maombi yao hayakuweza kukubaliwa. Lakini unaweza ukaelewa kwamba uwanja upo kwenye matengenezo makubwa, contractor anahitaji muda zaidi, contractor na deadline ya kukamilisha hiyo kazi. Kwa Kwa hiyo imeonekana itakuwa changamoto kuweza kumsimamisha contractor kutoendelea na hilo jambo, kuweza kuwaruhusu Yanga. Kwa hiyo wamekataliwa. Kwa hiyo kama wamekataliwa, sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba muda ule wa kikanuni wa kusema kwamba wanaweza wakaenda nje na uwanja wao wa nyumbani unaweza uzipati tena hizo siku 21. Kwa hiyo maanake nini? Tafsiri yake ni kwamba kwa mujibu wa kanuni mechi itachezwa katika uwanja ambao Yanga wanacheza mechi zake za nyumbani. Kwa hiyo mechi inaangukia katika uwanja wa Chamazi. Kwa hiyo bodi kwa kushirikiana na Yanga na kwa kushirikiana na mmiliki wa uwanja tunamalizia sasa mazungumzo ya kuona namna gani ambavyo hiyo mechi inafanyika katika uwanja wa Chamazi kwa mazingatio ya watu kiasi gani wataingia, viingilio viwe kiasi gani na vitu vya aina hii, ili uwanja uweze kuaccommodate watu ambao kama ambavyo wenzetu wamiliki wa uwanja walivyoboresha uwanja wao na wameweka viti. Kwa hiyo hata ule uwezo umepungua kidogo, nafikiri umetoka kwenye 7,000 umekuja kwenye watu.
Bila shaka kuna wakati unajiuliza kwa nini mchezo wa Yanga na Azam FC unakuwa na upinzani mkubwa uwanjani. Tumezungumza na mwenyekiti wa Azam FC ambaye ni miongoni mwa waasisi wa klabu hiyo, Nasoro Idrisa maarufu Father, akidokeza kwa nini hali ya ushindani inakuwa kubwa kati ya timu hizo.
Ushindani hauna sababu ile maalum ya kusema kitu hicho hapa kimeleta ushindani na Yanga, lakini ni moja ya vitu hutokea tu kwenye mpira, basi kuna ushindani wa kiasi fulani kati ya sisi na Yanga, lakini vile vile ndo afya ya mpira wenyewe, maana mpira sio kama karata kama mtakaa mcheze mcheke, ni mpira ni hisia. Kwa hiyo vile vile kama vile tunavyoenzi na kuitunza tunu ya Simba na Yanga, vile vile na sisi kuna tunu nyingine ya Azam na Yanga. Kwa hiyo yote ni ushindani, kwa sababu mpira ni mchezo wa ushindani. Kwa hiyo yanatokea nje ya uwanja wachezaji, yanatokea ndani ya uwanja kwa mapambano kutafuta pointi, ni vitu vizuri kwa afya ya mpira. Mpira ni mchezo wa makundi matatu. Kuna lile la kwanza la walimu na wachezaji wana kazi zao tofauti kule wanafanya. Lao kwenda Chamazi utawakuta jioni wana kazi zao tofauti. Kuna la pili viongozi tuna kazi zetu tofauti kuhakikisha mambo yote yamekwenda sawa, ambazo hazilingani hata na kazi za kocha wala za wachezaji. Then kuna kazi ya washabiki ambayo hailingani na kazi ya viongozi, hailingani na kazi ya wachezaji. Ni makundi matatu ambayo kila mmoja anafanya kazi yake kwa lengo moja, lengo letu wote hao kutafuta ushindi. Kwa hiyo ni wasihi tu, ni waombe mashabiki wetu waendelee na hamasa zao na jitihada zao za kuhamasisha timu ili tuweze kupata mafanikio na ushindi katika mechi.
Nao mashabiki wa timu hizo mbili, Yanga na Azam FC, wametambiana kuelekea dabi ya Dar es Salaam, huku kila upande ukiamini unakwenda kupata ushindi.
Sisi hatuna hofu saizi, tuna mpango sasa hivi kama ikiwezekana tucheze na timu kubwa kubwa tu kama Al Ahly na Mamelodi, sio timu ndogo ndogo kama hizi. Labda Yanga B ndio unaweza kucheza na Azam. Hebu ukiangalia pale Diarra yao yao, asante huyu yao yao, Aucho, Pacome Zouzoua, Aziz Ki. Yaani unaona kikosi cha hapo cha wachezaji watano, thamani yake na Azam yote mpaka benchi la ufundi lile. Yaani ukiangalia ni raha tu Azam, Yanga Afrika. Yanga yani ni bingwa, bingwa kabisa. So bingwa hivi, yani bingwa muda wote.
Nasema Yanga hawana pa kutokea siku ya tarehe 2 Jumamosi, hawana pa kutokea kwa sababu nasema hivi, najiamini na kikosi bora na mwalimu aliyokuja amekaa na Azam na wachezaji ndani ya muda mchache, wachezaji washapata kumuelewa mwalimu na mwalimu washapata kuwaelewa wachezaji, na viongozi wako pamoja na wachezaji pamoja na sisi mashabiki tuko pamoja. Kwa hiyo Yanga ana uwezo wa kutoka siku ya tarehe 2, tuna uwezo wa kumpiga chini ya goli 2. Kwa sababu ile Azam FC sio ile Azam FC ambayo ilikuwa inafungwa mara kwa mara na Yanga da Afrikani.
Yaani kwanza Azam mimi namuonea huruma sana. Kwa kikosi changu nilichokuwa nacho, siwafichi, yani namuonea huruma. Kwa sababu ukiniangalia kwanza siku hiyo simweki Diarra golini, nitamweka Khomeini Abubakar. Yule dogo kaonesha uwezo sana katika mechi ya nyuma iliyopita, kwa sababu zilikuwa zikiletwa yeye anazidaka. Kwa hiyo mimi siku hiyo nitamwekea Khomeini ili mradi Azamu, yani kwanza namuonea huruma, yani ndio hivyo tu.
Mechi hii lazima tushinde, iwe isiwe tunashinda, kwa sababu kwanza tuna kikosi kizuri, kikosi kipana, tuna uwezo wa kushinda kwenye ligi. Si huwaga tuna dauti na Yanga, wakitufunga tunawafunga. Huwa kama watatufunga mechi ya kwanza ya pili, na zile lazima tuwafunge.
Yaani kwa tuna uhakika mechi ya 90% tunashinda kwa sababu timu yetu iko vizuri.
Ligi kuu soka nchini Italia inaendelea usiku huu kwa michezo mitatu kupigwa, lakini mchezo mkubwa zaidi ni kati ya AC Milan na Napoli ambao utaanza majira saa 4 na robo na dakika 45 na kurushwa mbashara kupitia chaneli ya Azam Sports 4 HD. AC Milan wanaoshika nafasi ya 8 ya msimamo wakiwa na alama 14 wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa na kibarua kizito cha kupata alama 3 mbele ya vinara wa Serie A Napoli wenye alama 22. Tumezungumza na mtangazaji wa kandanda wa Azam TV na mchambuzi mbobevu wa soka la kimataifa Gharibu Mzinga akitoa maoni yake juu ya ukubwa wa mchezo huo.
Kikubwa ambacho kinachagiza ugumu wa huu mchezo ni ubora ambao wanakuwaga nao Milan. Licha ya Napoli kuwa na ubora kwenye miaka hivi karibuni, lakini AC Milan anapokutana na Napoli anakuwa anapata matokeo rafiki. Hata katika huo msimu ambao Napoli alichukua Scudetto, bado mechi zake mbili Milan alivuna alama 4. Mechi moja ilikuwa sare, mechi moja alishinda Milan. Kwa hiyo ukija ku trace last season pia Napoli amefungwa mechi moja, mechi moja akaenda sare. Kwa hiyo unaona AC Milan anaweza kuzicheza hizi mechi dhidi ya Napoli. Na hii inakuja Milan inawezekana akafungwa na Genoa, inawezekana akafungwa na Sampdoria, Atalanta, lakini hizi timu ambazo tayari zimejinasibu au zimejitambulisha kama ni powerhouse katika kandanda ya Italia, unaona na wabana mbavu kwa sababu Yes ndo mkubwa mwenzao na naamini yeye ni greatest of all time. Kwa hiyo nyinyi wengine mnapokuja mechi zenu zitakuwa ngumu dhidi yake. Akikutana na Juventus, akikutana na AC Milan, I mean akikutana na Inter Milan, na ndio maana game yake na Inter Milan Derby della Madonnina akashinda. Akikutana na Napoli na kadhalika AS Roma, hizo mechi zinakuwa ngumu. Lazio pia anaingia katika hiyo pot. Kwa hiyo hii mechi itakuwa ngumu AC Milan kwa sababu anakutana na mkubwa mwenzake, anaamini hivyo kwamba huyu ni mkubwa mwenzangu, mchezo utakuwa mgumu. Mechi nzuri ya kuiangalia kwa sababu ya uhitaji wa alama tatu kwa wote wawili. Napoli kwenye ligi yupo nafasi ya kwanza kileleni kwenye msimamo, anahitaji kutanua ule uongozi wake. Msimu uliopita alipoteza ubingwa wa Scudetto kwa Inter Milan. Nyuma ya hapo yeye alikuwa bingwa, maana yake namna ya kucheza mechi hizi kuelekea katika mbio za ubingwa anazoeza, ingawaje kwenye raundi hizi bado ni mapema sana. Kwa hiyo atahitaji kushinda kwa sababu ndo mechi ambayo ipo kwenye fixture, na anajua wakati huo kama atalegeza alafu Inter Milan akishinda mechi yake wanaweza wakaenda kutie points. Kwa upande wa AC Milan, AC Milan kama ameyumba hivi kwenye
Na mtangazaji wa zamu wa mechi hiyo AC Milan na Napoli kwa lugha adhimu ya Kiswahili siku huu ni Gwalugano Mwakalobo. Amejiandaje kutoa burudani murua ya matangazo ya soka la ligi kuu Italia?
Jiandaa vizuri. Tutakuwa tunafahamu ukubwa wa hizi timu zote mbili. Japokuwa kubwa zaidi yenye CV kubwa sana, uzito mkubwa sana ni AC Milan. Wana historia nzuri sana Ulaya, ni timu ya pili ikianza Madrid kwa soka la Ulaya kuwa na mafanikio makubwa sana, lakini tunachozungumzia zaidi hapa ni Serie A, mtanange ambao utakuwa ni usiku, na niseme tu nimejiandaa vizuri sana. Napoli tayari wameshacheza mechi 9 na ndo tops wa nani ile pale, I mean, wa msimamo wa ligi Italy. Wana alama 22, wameshinda mechi 7, wamepoteza moja, wamedraw moja. Na kwenda kukutana na AC Milan ambayo na ukubwa wake wote ule inapambana kuhakikisha kwamba inasogea juu kadri inavyowezekana, kwa sababu iko nafasi ya 8 katika michezo 8 ambayo imecheza, ikiwa imeshinda 4, imepoteza miwili, imedraw miwili. Ilikuwa wacheze mchezo uliopita na Bologna, lakini kwa sababu za mafuriko ikatangazwa kwamba ile mechi imekuwa postponed. Kwa hiyo leo wanakuja kucheza na Napoli, kwenda kushindana na timu ambayo iko top pale. Nafikiri itakuwa ni game moja kubwa sana ambayo inahitaji maandalizi makubwa, na kwa lugha nyepesi nimejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba ile game naenda kuitreat according jinsi zilivyo timu na jinsi itakuwa.
Naam, tunaungana tena na Ramadhani Mbwaduke, mchambuzi wetu wa masuala ya kandanda. Kwenye hili tuangazie mechi ya AC Milan na Napoli. Rekodi ukitazama, lakini mwenendo ambao msimu huu wameanza nao, Napoli wamekuwa na wakati mzuri zaidi kwenye points ambazo wamekusanya 22, 15 wamezipata wakiwa nyumbani.
Yeah.
Hii mechi wako ugenini.
Ni kweli wako ugenini, wako na mwenendo mzuri, lakini Mzinga ameongea vizuri hapo kwamba AC Milan wanaweza kafanya vingine kwingineko, lakini wakikutana na Napoli wao wanapata matokeo mazuri kwa sababu hata mechi tano zilizopita wao ndo na matokeo mazuri zaidi, wameshinda mechi tatu. Lakini kwa msimu huu Mwenendo mzuri kwa Napoli kama kutoka kueleza, wako kileleni, wana pointi 22, lakini AC Milan nafasi ya 8 wao wana pointi 14. Unaona utofauti huu. Lakini AC Milan wana mchezo mmoja pungufu, wamecheza mechi 8, wale wamecheza mechi 9. Lakini mabao kufunga wote wamefunga mabao 16 16. Lakini Milan wamefunga 16, wameruhusu mabao 9. Napoli 16 wameruhusu mabao 5. Hiyo ndio ilivyo kwa hivi karibuni. Lakini kwa pamoja wao wenyewe kukutana kwao kwenye Serie A washakutana mechi 152. Katika mechi 152 AC Milan ameshinda mechi 58, wakati Napoli ameshinda mechi 45, sare mechi 49. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye makaratasi wanapokutana wawili hawa Napoli na AC Milan, AC Milan yuko mbabe zaidi.
AC Milan angalau yuko vizuri zaidi.
Yes.
Lakini Juventus kuna namna ambavyo anaushungulia huu mchezo eh?
Yes, ndio anachungulia kwa sababu kwenye nafasi, kwenye msimamo, unajua kama Napoli akishinda manake anazidi kwenda juu. Milan wao kidogo wako chini na wanapaswa washinde ili warekebishe mambo. Wakifikisha pointi 17 manake wanakaribia sasa pale juu, wanakuja kwa kina Juve Juve huko. Yeah.
Imekuwa ni burudani ya moto wiki hii, bandika bandua, tumetoka El Clasico, sasa sijui tunakuja mechi hii ya Napoli na AC Milan.
Yeah.
AC Milan akiwa nyumbani.
Yeah.
Kwa hesabu za haraka haraka unampa nafasi zaidi AC Milan, lakini kwa mwenendo ambao Napoli wamekuwa nao, cha ziada ambacho wanatakiwa kufanya kuhakikisha kwamba rekodi yao haiongezi orodha ya timu ambazo zimepoteza mchezo mwingine.
Yeah.
Kama sikosei, wamepoteza mchezo mmoja tu tangu ligi kuanza.
Yeah, lakini ulikuwa ni mchezo wa kwanza, lakini kwenye makaratasi kwa leo, mechi ya leo, Napoli wanakuwa na nafasi kubwa zaidi kulingana na kiwango chao. Wana Messi wao yule wa Georgia, Khvicha Kvaratskhelia, jina lake linakuwa gumu kidogo, umeona. Lakini huko wanamtegemea Lukaku. Lukaku mechi 4 zilizopita alizoanza amepiga mashuti 5 tu ndio striker. Lakini huko kuna Morata, na mechi hii inapata uzito zaidi kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji washakuwa maarufu katika ligi kuu ya England pia wapo huko. Sasa unajua Watanzania baadhi wamekuwa wakifuatilia sana England. Kwa hiyo kuna wachezaji kina Tominay, kina Mark, lakini akina Romelu Lukaku tunaosema, kina Alvaro Morata, wote yani kuna mchanganyiko wa wachezaji ambao wamekuwa maarufu zaidi kwa pande zote mbili.
Wachezaji. Neno lako la mwisho kwa watazamaji?
Wasikose mechi hii, na pengine ni tuna bahati ya pekee kupitia Azam Media, unaona hiyo Serie A, umetoka kuzungumza La Liga hapo, si ndio?
Ligi kuu NBC.
El Clasico, Ligi Kuu NBC, Simba Yanga, unaona mechi zote. Na kwa Afrika, nakukumbusha tu watazamaji wako wasiofahamu, Afrika nzima taifa pekee ambalo ligi kuu yake inaonyesha mechi 100% ni Tanzania. Zile kubwa kubwa unazozijua wewe kwa soka, Misri, Afrika Kusini, mechi zao ni around 60% kwa msimu. Sisi hapa wakicheza Ken Gold, wakicheza na Kagera Sugar live zote, namaanisha zile zinazoonyeshwa alafu live ni wewe tu, alafu shilingi 28,000.
Live.
Kwa labda hicho ndo cha kuongeza kwamba
Haya, nikushukuru Mbwaduke.
shukrani jazila.
Weekend iendelee. Kumbe katikati ya wiki bado. Huu ni Mshike Mshike, tarejea hivi punde. Manchester United imeonyesha nia kumnasa kocha wa Sporting CP Ruben Amorim kwa kulipa klabu hiyo euro milioni 10 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 29 na milioni 400 ili kurithi mikoba ya Erik ten Hag aliyejiuzulu hapo jana. Taarifa ya Manchester United kuonyesha nia kuinasa saini ya Ruben imethibitishwa na klabu ya Sporting CP ya Ureno. Miongoni mwa mafanikio ambayo Amorim mwenye umri wa miaka 39 ameyapata akiwa na Sporting CP ni kuikata kiu ya miaka 19 klabu hiyo kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Ureno alipojiunga na klabu hiyo mwaka 2020. Naam, kama ambavyo tunajua tangu jana tumekuwa na huo mjadala kuhusiana na Manchester United, na leo tena japo kwa kifupi nimwalike tena hapa Ramadhani Mbwaduke kuangazia kile ambacho kinazungumzwa sasa hivi ni Ruben Amorim.
Yeah.
Ruben Amorim, unauona ama unamuona akitua Manchester United?
Yeah. Inawezekana kwa namna ambavyo vyanzo credible, tunasema vyanzo vyenye hadhi kubwa sahihi vimekuwa vikimhusisha sana, kuna uwezekano mkubwa akatua kweli kijana huyo mwenye miaka 39 kama tunavyoona klabu zilizopita, unaona hizo Casa pia, lakini Braga 2019, Braga tena
Yes, ilikuwa ni Braga ya vijana na baadaye ya wakubwa.
yes ya wakubwa, lakini Sporting ya kule kule kwa Ureno. Lakini Inakumbukwa msimu 2021 alitoa ubingwa. Natazama nafasi hizo. Nafasi hii sasa za Man U katika nafasi yake 14 baada ya mechi 9, ushindi mechi 3, sare 2, imepoteza mechi 4, lakini magoli ya kufunga 11, imeruhusu 3. Sasa tazama timu anayoongoza kule, nafasi katika ligi kuu ya Ureno iko ya kwanza, michezo ikiwa 9, imeshinda yote, haina sare, haijapoteza, imefunga magoli 30 katika mechi hizo, halafu imeruhusu mabao 2 tu.
Lakini hii yes.
Sasa hizo rekodi hizo, matokeo yake klabu nyingi zimekuwa zikimtolea macho. Timu yake Sporting ilishawekeza fedha nyingi kama buyout clause, yani kwamba lazima utoe fedha nyingi ili uvunje mkataba wake.
Ili kumruhusu aondoke. Lakini shida iliyopo Manchester United haionekani kama ni kocha tu, inaonekana kwa sababu kila anayekuja viatu ni vikubwa zaidi, na huyu bado ni kijana.
Walishashtukia. Yeah.
Je, ataweza kuvivaa hivyo viatu na kutembea navyo?
Sasa hilo inategemea na support atakayoendelea kupata kwenye management, lakini pia wachezaji nao wajenge imani kwake, kina Fernandes na wengineo wajenge imani kwake, lakini kwa jinsi kile alichokionyesha akiwa katika Sporting 2021 alichukua, msimu uliopita akachukua tena akiwa na umri mdogo, pengine anaweza kawa yeye ndo mwendelezaji wa project sasa itakayoanza tena, kwa sababu unajua tangu atoke FG Ferguson, tangu atoke miradi mingi imejaribiwa imeshindikana, na yeye miongoni mwa role model wake ni Jose Mourinho.
Imeshindikana.
Wakati Mourinho akiwa Man U, yeye miongoni mwa maeneo alikwenda kujifunza vitu maalum ni pamoja na kwa Mourinho akiwa Man U.
Akiwa basi sawa, tuweke nukta hapo, tusinene tukamala kwa sababu bado haijatangazwa uamuzi wa mwisho.
Yes. Naam. Hakika. Ni kweli.
Asante Mbwaduke.
Shukran.
Naam, na kwa nukta hiyo nasi ndio tunahitimisha Mshike Mshike, lakini kwanza nikukumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo. Vinara ligi kuu ya NBC Singida Black Stars uso kwa uso na mabingwa watetezi Young Africans. Bodi ya ligi Tanzania yathibitisha mchezo wa Yanga na Azam FC kuchezwa Azam Complex Chamazi. Na ligi kuu ya Italia AC Milan kuoneshana kazi na Napoli usiku huu. Yes, ni machache kati ya mengi tuliyokuletea. Niseme asante kwa niaba ya wote. Mimi ni Fatma Abdalla Chikayo. Siku mwema.